Wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Leo tukitizama Marekani, John Biden na kundi lake Netanyahu na wengine, na Ufaransa na Utaliana na Uingereza na Ujerumani na nani, hawa wote tayari wameshapelekewa mijumbe. Allah kapeleka mijumbe, tena mijumbe mizito, manake imefika hatua mpaka siku moja mtoto wa Kiyahudi, mwanajeshi mtoto wa Kiyahudi kapinga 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 mpaka alipoona haeleweki na taifa lake, bado wanafanya dhulma tu, na kila akiutizama moyo wake anauona kwamba unaumia, akaona kwamba hakuna haki, hakuna haja tena ya binadamu kubakia katika sehemu ambayo dhulma kama hii inafanyikana. Kijana wa Kiyahudi amepeleka ujumbe kwa taifa lake, kawapelekea kina Netanyahu ujumbe, kawapelekea kina Biden ujumbe, lakini mpaka ikafika hatua kwamba sasa bado kila hawa wanapopata ule ujumbe wao wanazidisha kufuru na matatizo, bado wanaendelea kuadhibu wa Palestina, wazee, vijana, vikongwe, watoto wadogo, watoto wachanga, bado wanaendelea. Kijana wa Kiyahudi yeye mwenyewe sasa akaona sasa serikali yangu inafanya dhulma na mimi hakuna haja kuitumikia tena serikali ya namna hii inawaonea watu ndani ya nchi yao, ni inawaua watu ndani ya nchi yao, inavunja majumba na mabarabara za watu ndani ya nchi zao. Akajimwagia petroli na akajiwacha hadharani.